Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa leo hii ni kuhusiana na mchezo ambao umetamatika hivi punde kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, na matokeo ni kwamba Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam FC. Mabao ya Stefan Kiazizi ambaye amefunga magoli yote matatu kwa maana ya hat-trick, lakini kwa upande wa Azam FC mabao yao yamefungwa na Gibri Sila pamoja na Prince Dube kwa mkwaju wa penalty. Nipo na aliyekuwa kocha wa timu ya Yanga kwa kipindi hicho, lakini mpaka sasa bado ni mwalimu wa soka, Kenny Mwaisabula. Kwanza mzazi, heshima yako.
Nashukuru Mungu niko vizuri, nashukuru Mungu niko vizuri.
Kwema? Bila shaka mchezo umeutazama Yanga dhidi ya Azam FC.
Yaani nimeutazama basi, tuko Morogoro huku. Vifaa sehemu za kutazama ziko nyingi na dunia sasa hivi ni kijiji. Kwa hiyo nimeutazama vizuri sana dakika ya kwanza mpaka ya 90.
Sawa, kwa upande wako kama mwalimu wa soka, lakini pia umeutazama mchezo huu, tupe tathmini yako kiufundi, ulikuwa ni mchezo wa namna gani na kitu gani hasa ambacho Yanga walikuwa bora zaidi mpaka wakaibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam?
Kwanza tukubali kama ligi ya Tanzania sasa inazidi kuimarika, inazidi kuwa nzuri, kwa maana mshindi apatikane mpaka dakika 90. Na Yanga ilikuwa ni mechi ambayo lazima ashinde kama anataka kutetea taji lake, na sikushangaa matokeo ya 3-2, lakini ukweli ni kwamba lazima ni wasifu Azam, wameleta upinzani mkubwa ambao ni ukweli inaonyesha kwamba ligi sasa hivi imekomaa na chochote kinaweza kutokea katika matokeo. Lakini Yanga wametumia uzoefu wao, na unajua timu inayotaka kuwa bingwa inatakiwa lazima ishinde mechi zote zinazotokea mbele yake. Kwa hiyo kitendo cha Yanga leo ingepoteza mechi, maana ingempa loophole mpinzani wake kusogea kwa kumwacha zaidi ya pointi 6. Ndio maana Yanga walikuwa wanapambana kwa kasi kubwa, ingawa Azam wenyewe wanaongoza ligi wakapambana wenyewe kwa hali kwamba ili wakishinda wenyewe wafikie nafasi ile.
Sawa, kwa upande wa goalkeeping ya Azam FC, watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba Azam magolikipa wao wamekuwa wakifanya makosa ya kizembe ambayo yamekuwa yakipelekea kufungwa. Kwa namna ambavyo umeyatazama magoli aliyofunga Stefan Kiazizi, una lolote la kuwatetea magolikipa wa Azam ama na wewe unaungana na wale ambao wanasema kwamba magolikipa wa Azam huwa wanafanya makosa, magolikipa wa ligi kuu huwa wanafanya makosa ya kizembe?
Kwanza lazima nimpongeze kipa wa Azam. Kipa wa Azam kwa kweli leo amecheza vizuri sana. Na kama watu watambeza kwa magoli yale yaliyofungwa basi watakuwa sawa na michezo. Kwa sababu amesevu save nyingi za hatari zaidi. Unajua lazima tukubali kwamba huyu Aziz Ki ana nguvu za kupiga, ana nguvu za kupiga. Na hizi nguvu wanakuwa nazo wachezaji wengi. Tumesha kushuhudia sisi tuangalia mpira toka zamani, alikuwepo Marehemu Sembuli, alikuwepo Ali Machela, kina Mr. Best Gagarino. Hawa wana nguvu sana za kupiga. Kwa hiyo unaweza ukakushangaa amegusa kidogo tu, lakini mpira una nguvu. Lakini goalkeeper huyu sio wa kwanza kufungwa, ameshalalamikiwa kina Aishi Manula, kina nani. Magoli anafunga Aziz Ki sio yani ni ya mashuti, lakini anaweza ukaona kama amegusa, lakini ana nguvu za kupiga, ana nguvu za kupiga. Kwa hiyo magoli yote yaliyofungwa hakuna goli la kizembe. Pigwa shuti, ameshindwa kulidaka kwa sababu ya uzito wa weight yake ile, Katema imeanguka kwenye goli. Sasa utamlaumu vipi? Lakini ni kweli lazima nikubali kwamba goalkeeper wa Azam si goalkeeper wa Masiala, ni moja ya magolikipa wazuri kabisa. Lisa ni kipa mzuri na kasave save nyingi sana ambazo kama angekuwa kipa mwingine wa kawaida Azam leo alikuwa anakula goli nyingi.
Sawa, tukiangalia takwimu za mchezo huu, pamoja na kwamba Aziz Ki amefunga mabao matatu, lakini pia ndiye mchezaji ambaye amepiga shots on target nyingi zaidi katika mchezo huu wa leo. Unaweza ukamwelezea Aziz Ki wa msimu huu, unaona kabisa ana utofauti mkubwa na Aziz Ki wa msimu uliopita. Yanga watarajie nini hasa kwa Aziz Ki huyu wa msimu huu?
Aziz Ki hata mwaka jana alikuwa ni mtu wa target, yani wa mashuti. Na hata ukiangalia kwenye takwimu za mwaka jana bado Aziz Ki alikuwa miongoni mwa wachezaji wawili wa Yanga waliopiga mashuti mengi golini. Na this time ni hivyo hivyo. Anapiga kwa sababu ana uwezo wa kupiga. Unajua kupiga ni kipaji, kwa sababu anajiamini kama anaweza kupiga. Wako wengine kina Mzizi wanaingia mpaka kwenye 18 hawataki kupiga, wanataka wampasie mtu. Lakini Aziz Ki ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kupiga, ana nguvu za kupiga na amekuwa na takwimu nzuri. Lakini kiperformance Mwaka jana Aziz Ki hakuwa mzuri sana. Hakuwa mzuri sana kama alivyokuwa mwaka huu. Na nadhani kuondoka kwa Faisal Toto sasa kukampa nafasi kubwa Aziz Ki kuona nijitawale sasa zaidi, kwa sababu Feitoto kweli alikuwa amembana. Feitoto akiingia anafanya vizuri, jambo ambalo Aziz Ki akiingia anakuwa performance yake sio nzuri. Lakini this time ameamua ikamate ile timu. Na kweli na amekutana na watu wazuri. Akina Max Nzengeli wale ni watu wana haha, akina Pacome Zouzoua ni wachezaji wazuri, wana akili. Yao yao leo Yanga wamemkosa yao yao, lakini yao yao naye ni mmoja wa mafulbeki ambao wanapanda vizuri. Kwa hiyo Aziz Ki sasa hivi ni yuko katika kiwango kikubwa kabisa cha mpira.
Sawa, wewe ni kocha wa mpira. Tumeona kocha Miguel Gamondi wa Yanga baada ya kuwa ameruhusu Azam akaongoza kwa mabao 2-1, akafanya mabadiliko ambayo alimtoa kiungo Mudathir Yahaya akamuingiza GZ Moloko ambaye kiasili ni winga. Mabadiliko haya kiufundi, wewe kama mwalimu wa mpira, huwa yana maana gani na ukikutana na timu ngumu kama Azam?
Mara kwanza Azam walikuwa wamedominate sana sehemu ya katikati, na ukweli ni kwamba wale akina Mingo, Faisal na Bajani nani yule Bajana, Sospeter Bajana walidominate eneo lile. Mudathir leo alishindwa kucheza pale. Kwa hiyo mwalimu akaona hapana, sasa kama hawa wamedominate kiasi hiki, mimi ngoja nicheze pembeni sasa.
Katikati. Sawa sawa.
Ndio kisa cha kuingia sasa Morocco. Kwa hiyo akishaingia Morocco ni kwamba anawatanua wale sasa. Hata kama wana ubora kwa eneo la katikati, lakini tayari wanalazimika waende pembeni sasa kucheza mahali ambako hawajapazoea. Ndio ikatokea sasa ile kwamba Yanga sasa anadomina, anatupa mpira pembeni, watu wanapita kwenye njia. Akakubali kwamba hapa katikati sasa yaishe, bora nicheze pembeni. Na ni ukweli alipoweza kucheza pembeni, kana Yanga inakimbia, inatanuka, inacheza mpira. Na hata baadaye alikuja kuimarisha katikati sasa, baada ya kuona ameshapata pointi zile, akamuingiza Zawadi Mauya, yeye akamuingiza, akamtoa striker, akamuingiza ile Maua.
Kaongea Zawadi Mauya.
Ni makocha wenye akili, mtu wa kawaida tu huwezi kufanya vitu kwa aina hiyo.
Sawa, ukiwasikiliza mashabiki wengi wa soka hapa nchini, wengi wanasema kwamba kwa sasa dabi ya Dar es Salaam ambayo ni Yanga dhidi ya Azam FC ndio dabi bora kuliko ile ambayo inawakutanisha Simba na Yanga kwa maana ya Kariakoo dabi. Wewe kama mwalimu wa mpira unaungana nao kwenye hili au una mtazamo tofauti?
Batiza ametokea senator hapa. Mimi sina matatizo na hili, lakini dabi ya Simba na Yanga ni ya Simba na Yanga tu. Wengine wote wanachekesha tu. Dabi ya Simba na Yanga ipo toka miaka 1935. Hao Azam wamekuja tu juzi, watakuja wataondoka, watafanya nini? Lakini dabi ya Yanga na Simba ni dabi pekee ambayo haina mfano wake katika nchi na ni moja kati ya dabi tano bora barani Afrika. Sasa huwezi kuifanisha na Yanga na Azam. Ndio maana Azam anapigwa tu na Yanga mara nyingi anapigwa na Yanga. Lakini Simba na Yanga anaweza Simba akawa mzuri akafungwa na Yanga. Yanga anaweza akawa mzuri akafungwa na Simba. Hivi ni vitu vingine tofauti.
Sawa tu, jana kocha wa Yanga Miguel Gamondi alisema kwamba mechi hizi tatu ngumu ambazo zimefuatana ni mazoezi mazuri kwa upande wake kuelekea katika mechi za kimataifa, kwa maana mchezo dhidi ya Azam ambao umetoka kumalizika hivi punde, mchezo ujao dhidi ya Singida, lakini pia mchezo ujao dhidi ya Simba hapo Novemba 5. Amesema ni mazoezi mazuri kuelekea katika mechi za kimataifa. Kwa upande wako kama mwalimu wa soka, mechi ngumu kama hivi zikifuatana huwa kuna impact gani kwenye timu?
Kwanza huwezi kusema mechi ngumu. Ni mechi, ligi hii ina timu zote ambazo zina kiwango ambacho tunasema ni cha ligi kubwa katika nchi hii. Kwa hiyo kila mechi inayocheza Yanga ni ngumu. Yanga atacheza na EF ni mechi ngumu. Simba atacheza na EF ni mechi ngumu. Kwa hiyo zote ni mechi ngumu. Lakini labda tu kwa mtazamo wa watu kwamba Singida kwa sababu imeshawakilisha kwenye mataifa na Simba kawakilisha kwenye mataifa na Azam kawakilisha kwenye mataifa, ndio unaichukulia kwa ugumu huo. Lakini Yanga ishafungwa na EF. Na EF hakushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mechi zote ni ngumu na mechi zote ambazo anacheza Yanga na Simba kwa nchi hii zote ni ngumu. Lakini all in all kwamba ni mashindano, uzoefu mkubwa unaopata Yanga kwa sababu wanaingia kwenye tournament kubwa ya kucheza na timu kama Al Ahly. Yeah.
Mwalimu, mimi nikushukuru sana. Huyo bwana, huyo ni Kenny Mwaisabula almaarufu kama Mzazi, ambaye ni mwalimu wa soka, ni kocha wa mpira hapa, kama ambavyo umemsikia kwenye uchambuzi wake, ametudadavulia kiufundi kabisa. Haya madini kama haya huwezi ukayapata sehemu nyingine, bali ni kwa walimu wa soka kama Kenny Mwaisabula. Shukrani sana mwalimu.
Nashukuru sana, tuko pamoja wakati wote kunitafuta tutapatikana.
Asante. Asante.
Lakini nyongeza tu ni kwamba tuko kwenye michuano ya Bandari na Bandari imeamua kujiingiza kwenye michuano kwenye ligi.
Naam. Yes.
Kuna timu yetu ya netball tunakwenda kucheza Katavi tarehe 28 hivi itacheza ligi daraja la pili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunafikiria kuwa na timu sasa hivi za ligi ya mpira wa miguu na ligi ya netball.
Sawa.
Kwa hiyo wakati wote tunaweza tukaingia kwenye michuano hiyo.
Asante sana.
Lakini niko na senator hapa labda kama huyu senator wangu, Senator Ibeo,
Senator, kwema?
Kwema kabisa, kwema kabisa.
huyu ni mdau wa michezo bandarini.
Mdau wa michezo.
Anaweza akawa na hoja nzito, maana akiwepo yeye na mimi sipati shida ya kuwepo.
Ah, sawa. Sasa Senator, mchezo wa Yanga na Azam umeuona?
Nimeuona.
Unazungumziaje ile performance ya wachezaji wa timu zote mbili?
Performance ni nzuri kwa timu zote mbili. Sema sasa ushindani ulikuwa mkubwa, na mnaposhindana watu wawili matokeo aga ni mawili tu, draw au mwingine kufungwa.
Sawa sawa.